Kuna wale nyumbani wanajiuliza kwamba mahusiano ya kimapenzi yanajengwa kwa misingi ipi, hata kabla tufike kwa masuala ya kifedha.
Asante sana Davis. Wakati watu wawili wanapendana, swali ya kwanza ni je, ni nini ambaye iliwaunganisha pamoja? Hiyo ni jambo la kwanza. Wakati ambapo napatia watu shauri, napenda kuuliza, je, mlikutana aje? Ni nini uliona kwenye huyu ambaye ilikuvutia? Ni nini ambacho ilifanya ukafanya uamuzi ya kwamba huyu ndiye mtu ambaye nataka kuhusiana naye? Kwa hivyo hiyo ni mambo ya msingi, unaona, kwa sababu misingi zinatofautiana sana, kile ambacho inafanya watu wanakuja pamoja, na hiyo ndio huwa inategemea uhusiano wa watu utanawiri kiasi gani, uhusiano wa watu wawili utaenda kiwango gani. Nguvu ya uhusiano wao inategemea sana na msingi ambaye iliwaletanisha pamoja. Davis.
Unahisi kwamba kuna wakati mmoja ama katika enzi ambazo tunaishi kwamba kwa kimombo wanasema kwamba there's love the first sight?
Yes. Sasa hii tunaishi katika nyakati ambazo ni za very interesting kwa lugha ya Kimombo. Si kama enzi zilizopita, enzi za mababa zetu, babu zetu, ambapo kulikuwa na vitu zinaitwa arranged marriage, ambapo wewe wakati umefika umri wa kuoa unaambiwa kuna dada kutoka familia fulani, tungependa huyo ndiye atakuwa mke wako, ama hujai tangamana naye, hujai zungumza naye, hujai muona, lakini kwa haujui tabia zake.
Na hata hujawahi tangamana naye, haujawahi zungumza naye, haujui tabia zake.
Ni kwa sababu nyakati hizo watu, jamii ilikuwa ni pamoja, na unapata watu walikuwa wanawajibika hivi kwamba unapata hii familia ikiangalia ule dada ya kwamba huyu dada ana maadili nzuri, watamuunganisha na huyu jamaa. Huyu jamaa ni wa maadili mzuri, watamuunganisha. Lakini siku ya sasa tunaishi katika nyakati ambayo tuko na freedom, tuko na uhuru wa sisi wenyewe kujichagulia, na hiyo pia iko na changamoto zake. Maanake unapata kuna itategemea sana ni nini ambacho natafuta katika muhusika, ni nini ambacho natafuta katika mpenzi, na hiyo ndo sasa unapata mahali kuna utofauti sana kando na vile jinsi ilivyokuwa na mababu zetu, na hiyo ndio itabaini ya kwamba jinsi umoja, nguvu na direction ya kile uhusiano itategemea sana na hiyo msingi.